Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaenda kumalizia kazi kule Misri. Tunafahamu ugenini patakuwa na changamoto kubwa sana, lakini hii imetupa confidence na mimi hata wachezaji imewapa confidence kwamba kumbe wanafungika bana. Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa FUTURE nyie safari yenu imeishia hapo, mtakula tano nyumbani, mtakula tano away, lakini watu wameona tumecheza mpira mzuri, wachezaji wamejiamini, wameperform, wamezuia na tumepata matokeo. Tumepata goli moja, si haba kwa kuanzia.
Unaona nafasi yenu kwenye mchezo unaofuatia wa away wa kushinda?
Yes, tunaenda kushinda, tunaenda na naamini makocha wataenda kuandaa timu vizuri, lakini tunaenda na winning mentality. Kama tumeweza kushinda nyumbani na hata ugenini tunaweza kushinda kwa sababu tunacheza nao ni hawa hawa.
Uliwaita mashabiki na wamekuja, umeonaje mwitikio wao na namna ambavyo walikuwa wanaishangilia timu? Kuna muda ilionekana ikiwa chini pia wanawaamsha wachezaji.
Kwanza kitu ambacho nimependa, Watanzania wameitika. Wameitika, tumewaita na hii inaonyesha kabisa kwamba Tanzania tukitaka jambo letu linaenda. Kwa hiyo niwashukuru kipekee kabisa ndugu zetu waliojitokeza kwa wingi uwanjani. Nimesikitika sana, kuna wengine ambao wameshindwa kuingia uwanjani, uwanja ulijaa mapema. Kwa hiyo kuna ambao walishia getini wakalazimika kurudi majumbani. Kwa hiyo naomba radhi kwa wao, lakini hiyo inaonyesha ni mahaba makubwa wako nayo kiasi gani kwa nchi yao, kwa sababu tulitangaza hili jambo la kitaifa na limeonekana dhahiri. Na kingine ambacho nimekisema hapo kizuri sana, hawakuja tu uwanjani kutazama mechi, lakini walikuwa wanatoa hamasa kwa wachezaji wetu, na hiki ndio kikubwa kuliko vitu vyote. Unajua wachezaji hawa wakipata watu wanawashangilia, wanapata nguvu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Tanzania leo wameupiga mwingi, na huu ushindi sio wa Singida, ni wa Tanzania yote.
Na mlizungumza kwamba kimataifa pamoja tunashangilia, wawakilishi mpo watatu na wote hakuna ambaye amefungwa.
Naam. Amepoteza. Yes.
Kiujumla unazungumziaje kwa namna ambavyo vilabu vyote vimeshiriki mashindano?
Kwanza nimefurahi kuona wenzetu wamefanya vizuri ugenini. Yanga jana wamecheza kule Rwanda, lakini pia Simba wamecheza kule Zambia na wote walipata matokeo. Deni lilibaki kwetu sisi ambao tunacheza nyumbani leo. Watu walikuwa wanatutazamia itakuwaje, tutatia aibu, lakini mwisho wa siku Watanzania tumepata matokeo kote. Walikuwa ugenini wamepata matokeo, sisi ambao tuko nyumbani hatujaidhalilisha nchi yetu, tumepata matokeo mazuri. Naamini hata Mheshimiwa Rais sasa hivi huko alipo alikuwa anaangalia mechi kupitia television, atakuwa amefurahi na amefurahi kile ambacho kimefanyika, nchi yetu imeheshimishwa. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya kwenda hatua ya makundi, tunaenda ugenini hivi karibuni, tutatoa taarifa rasmi, lakini kikubwa ni kwamba tunaenda tukiwa na dhima kubwa, tuna bendera ya taifa ambayo tunaibeba kama nchi na hatutaki iende kule kadhalilika. Asanteni.
Msemaji, ya kumalizia, alisikika kocha mkuu wa mpinzani wenu akisema kwamba haijaisha mpaka ishe. Ninyi kama watu ambao mnatakiwa mkakamilishe mchezo wenu wa pili, mnakwenda kwa tahadhari gani?
Maneno ya kujifariji, haijaisha mpaka ishe ndo nini? Sisi tunaenda kufanya kazi kule kuhakikisha tunavuka, kwa sababu lengo letu ni kwenda makundi. Na wao wamekuja hapa, wamekuja kushindana, wameshindwa. Kwa hiyo wameshindwa hapa na watashindwa pia hata kwao.
Amesema mtakuja Misri nini?
Wanafungika wa FUTURE, sio wale ambao tulikuwa tunahadisiwa bwana hawa FUTURE wako hivi, hamna, wanafungika vizuri tu. Tuna timu bora, tuna kikosi kizuri, wachezaji ambao wamecheza wanacheza kwenye timu yetu ni wachezaji wakubwa na wana uzoefu na mechi kama hizi.
Lakini
Kwa hiyo hatuna pressure hiyo hata kidogo, wanajua mechi za ugenini zinakuwaje na tunaenda kushinda inshallah.
walikuwa kama wanalalamika hamjawakaribisha vizuri.
No, so Waarabu ni watu wa kulalamika tu ndugu yangu. Mara nyingi wana tabia ya kulalamika. Kwa hiyo nadhani walipanic pia. Hata hapa uwanjani tulikuwa tunaona walipokuwa na panic kwa sababu walipigiwa mpira mwingi, hawakutegemea. Walijua wanakuja kuchukua alama kirahisi, kupata ushindi kirahisi. Sasa walichokutana nacho ndio maana wakapanic. Ila kwa karibu tumewakarimu sana. Tangu wanawasili wamekuja hapa siku ya Alhamis, wamepatiwa kila kitu, tumepatiwa usafiri, tumepatia sehemu ya kufanyia mazoezi, tumepatia kila kitu ambacho walikuwa wanakihitaji na waliandika kwamba wanahitaji hiki, wanahitaji na kila alichoandika wamepatiwa. Kwa hiyo kama kuna malalamiko mimi sidhani kama ni sahihi.
Tunaweza tukasema Rupia anatuma salamu.
Ewa. Nilikuwa nasubiri swali la Elvis Rupia. Ndugu zangu, tumesajili mfungaji kweli kweli. Huyu ni mvunja rekodi. Mimi nilikuwa nikiandika juzi, uliona kwenye group. Jamani, tumemsajili mvunja rekodi, mchezaji ambaye anajua kufunga. Rupia hasifiwi tu kwa maneno. Anachokifanya kinaonekana kabisa. So kumbukeni huyu ametoka Kenya, amekuwa top scorer kule kwa magoli 27. Mimi sikumbuki Tanzania ligi yetu mara ya mwisho mfungaji bora alikuwa na magoli hata 25 ni lini. Mtaweza mkanikumbusha, lakini sidhani kama tumewahi kufikia rekodi hiyo ya mfungaji mmoja kumaliza msimu na magoli 25 27. Lakini Rupia amemaliza na hapa ametuma salamu leo kwamba yeye ndo mimi. Nimefurahi.
Kwa hiyo na mechi inayokuja ya ligi tunaenda kucheza dhidi ya Azam.
Tunacheza na Azam FC tarehe 21.
Hii ni alamu nampigia ZAKAZAKAZI ambaye leo alikuwa pale juu na
Yes. Zakaria alikuwa anapiga makofi pale juu. Nimefurahi sana kumuona ndugu yangu amekuja kusupport na hii inaonyesha kabisa kweli lile jambo tunavyosema pamoja kimataifa. Zakaria ameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Amekuja jukwaani pale amekaa, tulivyofunga goli akanifanyia safi sana. Kwa mwenyewe amefurahia mpira mzuri. Lakini tunacheza nao hapa mechi ya ligi kuu tarehe 21 hapa hapa katika uwanja wao. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri na
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.